Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu watu wanne waliojihusisha na usafirishaji wa Kobe 201 wenye thamani ya shilingi milioni 30 kulipa fidia shilingi milioni 40 baada ya kupatikana na hatia katika kesi hiyo. Washtakiwa hao ni David Mudi mkazi wa Ilala, Mohamed Salumu, Mustapha Bakari, Salum Wakili na Shabani Haji ambao wote ni wakazi wa Zanzibar. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi Janet Mtega ambapo amesema washtakiwa hao wanahukumiwa kulipa fidia shilingi milioni 40 kwa utaratibu ulioonyeshwa katika hati ya makubaliano. Washtakiwa hao ni miongoni mwa washtakiwa waliomwandikia barua ya kukiri makosa na kuomba msamaha kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini, yaani DPP. Katika kesi hiyo washtakiwa hao walikuwa wakikabiliwa na kosa moja ambapo wanadaiwa kati ya Novemba 1 hadi 16 mwaka 2015 kati ya maeneo ya Zanzibar na Dar es Salaam, wote kwa pamoja walijihusisha na usafirishaji wa Kobe 201 wenye thamani ya shilingi milioni 30 bila ya kuwa na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa wanyamapori. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter na Facebook kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.